Jamani, kilichotokea jana kwenye msiba wa Dida sijajua kama ndo sheria za Waislamu au ni vipi, sijajua. Ila sasa da, sio poa, sijui imekaaje. Yaani maelfu ya watu wamejitokeza msibani, alafu mwili wa marehemu haujafika nyumbani, yaani umetoka hospitalini umeenda sijui msikitini kuswaliwa, alafu moja kwa moja makaburini. Sheria gani? Wakati maelfu ya watu wamefika hapo, yani inatakiwa waulaki mwili wamwage mpendo wao, yaani haijakaa sawa kabisa. Kama ndo sheria za Waislamu basi inatakiwa irekebishwe, maana haijakaa poa kabisa.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Islam, tumezoea kupeana faida mbalimbali kupitia darsa za visomo, dua. Lakini leo kuna hii kadhia hii ambayo kwamba inabidi tuijibu baada ya huu msiba. Huu msiba kutokea, misiba ni mingi imetokea, lakini huu ndio umeleta gumzo katika mitandao ya kijamii kutokana na aliyekufa ni mtu wa mitandao. Sasa kuna huyu ndugu yangu huyu alozungumza kuhusu dini ya Uislamu kubadilishwa kwa kuwa mwili umetoka hospitali umefika msikitini, jeneza limefika msikitini, watu wakaswalia, wakaenda makaburini kuzika bila yule maiti kufikishwa nyumbani kwake na watu wengine kumuona. Tunamwambia msibani watu waja kuzika, hawaji kutizama mwili. Sisi Waislamu ukisikia tunaenda katika msiba ni wa Muislamu huo msiba, basi ujue wewe enda kuzika, huende kuangalia mwili. Na si tu huyu kuletwa msikitini. Zama za Rasuli sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walikuwa wakifariki vitani huko nje na miji yao, nje na familia zao, walikuwa wakizikwa, wake zao wanapata taarifa kwamba mmeo amefariki na tumeshamzika. Soma sira hiyo moja. Mbili, Uislamu huu sio kama dini zingine zile za kuchezea chezea kwamba kila siku mchungaji au nani anabadilisha tu. Hapana. Huu Uislamu, soma utakavyosoma, uwe shekhe utakavyokuwa shekhe, uwe mkubwa utakavyokuwa mkubwa, Uislamu ni mkubwa kuliko wewe. Hakuna anayeweza kubadilisha sheria ya Uislamu eti kwa matakwa ya watu. Chengine pia vile vile, sisi Waislamu hatuna desturi za kuaga miili kama nyinyi wa Kristo, kwamba mtu aje aangalie, mtu anuka muda mwingine, lakini tumweke eti kila mmoja aangalie jeneza lake ili aamini kama kafa. Yaani kuna muda, kuna vitu vingine bwana. Yaani kuna muda watu kama hawaamini huyu mtu amefariki, mpaka tuangalie jeneza lake tushuhudie kama sasa wewe ushaambiwa mtu amefariki, umekuja msibani kwa mtu fulani, halafu ataka jeneza lake ili uhakikishe kama kafa. Kwani tukikwambia wewe umemuua, hivi tunakosea? Kwamba wewe umeshiriki kwenye kumuua, sasa wataka uhakikishe amefariki kweli ama tu unadanganywa? Sasa kuna mambo ambayo kwamba kwenye Uislamu usije kaingiza mambo yako ya Kikristo kwenye Uislamu. Yaani sisi Waislamu hatuna uwezo wa kubadilisha. Hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna sheria kwamba maiti lazima kaage nyumba yake. Hakuna sheria kwamba lazima maiti aagwe na ndugu zake. Hakuna sheria. Ile misingi ya mazishi ndiyo iliyowekwa katika sheria na ndio tunaifuata sisi. Aoshwe, asaliwe, aende akazikwe. Mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa na watu wachache. Hata yule khalifa wa zama zake alikuwa hafahamu, kazikwa usiku kabisa. Haya, kaagwa na nani huyu? Watu wengi wamekufa vitani kule, wakazikwa. Muda mwingine afikia shimo moja linafukiwa watu zaidi ya mmoja. Haya, hawa wameagwa na nani? Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba ya Kikristo tusipende kuingiza katika Uislamu. Wewe unabaki na Ukristo wako, lakini usilazimishe eti Waislamu wabadilishe sheria zao, maana huyu mtu hakuagwa, aagwe na nani? Mara ngapi? Yeye kawaaga. Kwa hivyo hii ndio faida ambayo kwamba napenda kuitoa. Kisha vile vile kuna mmoja naye asema sisi hatuamini kama Dida amefariki kwa sababu hatujaona jeneza lake, tumetoka huko kwa mguu mpaka hapa, halafu hatuoni jeneza lake, huyu hajafa. Kwa mtu afe mpaka uone jeneza lake. Umeona majeneza ya watu wangapi wewe? Wewe umeona majeneza ya watu wangapi? Yaani kuna vitu vingine vya kitoto kweli kweli. Yeye ni Muislamu asema mimi sijalewa, mimi ni Muislamu sijalewa. Wewe umeshalewa wewe. Wewe umelewa. Kulewa si mpaka unywe pombe. Hata akili zako zikichanganyikana vibaya, zikijichanganya pia unahesabika kuwa umelewa. Kwa hivyo kwa Waislamu watambue hili kwamba ndugu yao amefariki, yanayotakiwa ni haya: sanda yake imekamilika, imekamilika. Kaoshwa, kaoshwa. Kasaliwa, kasaliwa. Kenda kuzikwa, kenda kuzikwa. Asianze kulalamika sijaona jeneza lake. Wewe ulione wewe nani? Yaani mtu hamhusu kabisa. Ndio ile nilozungumza kwamba mtu akikwambia wewe umeshiriki kwenye umauti wake, hivi utakataa? Sasa hatujaona jeneza lake. Kwa hatuamini kama amefariki.
Wewe umeona majeneza ya watu wangapi wewe? Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Sisi hatuendeshwi na akili zetu, tuendeshwa na Mwenyezi Mungu alivyotuwekea katika Uislamu wetu. Nyie wenzetu mnaobadilisha mambo kila siku, kila kukicha, nyie mnabadilisha majambo katika dini zenu. Bakini na majambo yenu, bakini na mabadilisho ya majambo yenu. Sisi Waislamu waliopita wameishi katika mifumo tunaishi nayo, na sisi tunaishi katika mifumo tuliyoikuta, na wanaokuja pia hawaji kubadilisha, wanaishi katika mifumo yao. Na ukiona dini yaitwa dini lakini inabadilishwa kila mmoja na kauli ya kubadilisha dini, hiyo si dini. Uislamu sisi hata mtu asomee Marekani, asomee Saudia, asomee wapi, asomee wapi, akija hana ruhusa ya kubadilisha aliyowekwa katika dini. Ukiona wewe dini yako mwenyewe, baba mchungaji wako kaamka usiku kakwambia kaota, kakwambia tumeambiwa tubadilishe hichi, ukiona mkakubali mbadilishe, hiyo si dini. Wallahi thumma wallahi, hiyo sio dini. Lakini Uislamu ulikuwepo katika misingi yake, upo katika misingi yake, na utakuwepo katika misingi yake. Hatubabaishwi na majambo ya watu. Wewe umeenda katika msiba hujaona jeneza, basi mwenyewe umesema tumeenda kula ubwabwa, kula ubwabwa, ondoka. Usitarajie eti kwamba tutakuja tutakufunulia jeneza kisa eti umesema tubadilishe tuirekebishe. Hatuna cha kurekebisha na tutaendelea na mfumo huu. Mbona wengine hamhoji? Na kwa sababu huu ni maarufu. Wengine wote hamkuhoji. Watu wengi wamekufa mahospitali, wamekuwa mochwari pale, ndugu zao wameshindwa kulipia, wameenda kufukiwa katika makaburi ya Kisutu nadhani. Haya, huyu kaagwa nani? Au wewe umeona jeneza lake? Kwa hivyo usituletee mchanganyiko wa mambo yenu katika dini zenu kutuletea katika Uislamu. Huu ni Uislamu, uheshimuni Uislamu, heshimuni kama tunavyonyamaza katika dini zenu, na sisi nyamazeni katika dini zetu. Tuwe wastaarabu na dini za watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.